Katika kuendelea kuhakikisha kuwa watekelezaji wote wa mitaala wanapata uelewa wa maboresho yaliyofanyika katika mitaala, serikali imetoa fedha kwa ajili ya mafunzo kwa maafisa elimu maalum wa halmashauri zote nchini, lakini pia mafunzo haya yatafuatiwa na mafunzo kwa walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa mara nyingine ningependa kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoendeshwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu utoaji wa fedha hizi ni sehemu ya juhudi ya serikali katika kutekeleza mikataba mbalimbali ya kikanda na ya kimataifa ambayo inahusu elimu jumuishi ambayo Tanzania pia imesaini. Mafunzo haya yamelenga kuhakikisha kuwa tunatekeleza makubaliano hayo ya kikanda na ya kimataifa ambayo Tanzania kama nchi imesaini na kuhakikisha kuwa watoto wote wa Kitanzania wanapata haki yao ya msingi ya elimu kwa usawa. Ndugu washiriki wa mafunzo, ninaomba kutumia fursa hii kuipongeza tena Taasisi ya Elimu Tanzania TET kwa kuendelea kutoa mafunzo kwa wasimamizi na watekelezaji wa mitaala nchini. Lengo ni kuimarisha umahiri wao katika kusimamia ufundishaji na ujifunzaji na wanafunzi wakiwemo wenye mahitaji maalum. Fursa hii ni muhimu sana kwani inasaidia katika utekelezaji wa elimu jumuishi nchini kwa kuzingatia mahitaji ya sasa na ya baadaye. Ndugu washiriki wa mafunzo, wito wangu kwenu ni kuhakikisha kuwa mnashiriki vema katika mafunzo haya ili mtakaporudi kwenye maeneo yenu ya kazi mkasimamie vema na kuimarisha usimamizi wa ujifunzaji na ufundishaji wa walimu wenye mahitaji maalum. Lengo ni kuwezesha kila mtoto wa Kitanzania, kama nilivyosema awali, kukuza maarifa, stadi na mwelekeo utakaomwezesha kumudu mazingira yake, lakini pia kujiajiri au kuajirika. Nisisitize kuwa baada ya mafunzo haya mkaendelee kuwahimiza walimu waendelee kuimarisha umahiri wao kupitia MEWAKA. Nanyi muwe sehemu ya mafunzo hayo kwa kuwasaidia pale wanapopata changamoto, lakini pia kwa kufikiria njia zinazoweza kuwapa ari ya kushiriki mafunzo hayo ya MEWAKA bila shuruti. Ninaomba pia kutumia nafasi hii kuishukuru kwa dhati Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kutoa rasilimali fedha inayofanikisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Taasisi ya Elimu ya Tanzania, ikiwemo hili la utoaji wa mafunzo kabilishi kwa watekelezaji wa mitaala na kuhakikisha kuwa kwa kushirikiana kuwa pia na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kuhakikisha tu kwamba mtaala huu ulioboreshwa unatekelezwa bila kuwa na kikwazo chochote.
Mtaala huu ulioboreshwa ni muhimu sana kwa sababu unaenda kujibu changamoto kubwa sana za watoto wenye mahitaji maalum. Kwanza kabisa mtaala wetu unaangalia unaenda kufundisha namna ya kubaini vipawa pamoja na vipaji vya watoto wenye mahitaji maalum. Hilo eneo sisi limekuwa ni changamoto kwa sababu watoto wengi sana wanakuja na vipawa vikubwa sana vya walivyonavyo kutoka majumbani, lakini kuna wengine unakuta ana vipawa ambavyo wakati mwingine ni vigumu sana kuvionyesha. Lakini pili, mtaala huu unaenda kufundisha skills, yani ujuzi. Wanafunzi wengi sana wenye mahitaji maalum hasa viziwi pamoja na wenye ulemavu wa akili na usonji wamekuwa wazuri sana kwenye eneo la ujuzi na sio kwenye eneo la masomo ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtoto akawa na kitu kimoja, anaweza akawa anapenda kuimba, anaweza akawa anapenda kupiga gitaa, anaweza akawa anapenda kupiga kinanda, lakini kwa sababu vilikuwa havitainiwi, inakuwa ni ngumu sana kwake kuviendeleza. Lakini kwa sasa elimu maalum tumejikita kabisa kubaini skills ambayo mtoto anayo au talents ambayo mtoto anayo, na baada ya kumbaini tunamuendeleza. Lakini pia mtaala huu unaenda kufundisha competence based. So, competence based inasaidia sana kujua mtoto anaelewa nini na mtoto haelewi nini na namna ya kumsaidia. Lakini pia unaangalia maeneo makubwa ya utendaji na sio kwenye theory. Kwa hiyo unaenda kutusaidia sana kwa sababu watoto wetu wengi wenye mahitaji maalum ni wazuri sana kwenye kutenda kuliko kwenye masomo ya kawaida. Lakini pia mtaala huu unazungumza kwa habari pia ya mafunzo ya amali. Pia mafunzo ya amali yamekuja kujibu kiu kubwa ambayo tulikuwa nayo Kwenye tasnia ya elimu maalum, kwamba watoto wengi sana sisi wanaweza ujuzi kuliko vitu vingine, wanaweza kushona. Unakuta mtu amekuja tumembaini kwamba darasani hawezi, lakini kwenye swala zima la ujuzi anaweza, kama kushona viatu, kushona nguo, kupiga ngoma, kutengeneza saa na vitu vingine. Kwa hiyo sasa umekuja kujibu kiu kubwa sana ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini pia mtaala umeweka msisitizo kwenye matumizi ya lugha ya alama. Mtoto kiziwi bila lugha ya alama hawezi kujifunza. Hata kama utampa kifungu cha habari akikisoma, lakini hakijakalimaniwa hicho kifungu cha habari, hawezi kuelewa hata kinasema nini na hawezi hata kujibu maswali. Kwa hiyo mtaala mpya umeupa kipaumbele kikubwa sana lugha ya alama pamoja na lugha ya Braille, lugha ya alama ya mguso ambayo ni kwa ajili ya mtoto ambaye ni kiziwi pia haoni. Hii pia imekuwa na wataalamu wachache, lakini mara nyingi sana hawa watoto wamekuwa wanasahaulika, lakini wamekuwa mara nyingi sana kwa sababu ya uhaba wa wataalamu wanashindwa kubainishwa vizuri, lakini wanashindwa kupewa zile afua stahiki vizuri. Kwa hiyo kupitia mtaala huu ulioboreshwa, watoto wetu wenye uziwi kutokuona wataenda kubainishwa kwa ufasaha na kwa utaalamu mkubwa, lakini pia wataenda kufundishwa, kwa sababu tunaanza kuandaa walimu ambao watawafundisha hawa watoto wenye uziwi kutokuona kwenye lugha yao ya mguso. Lakini pia mtaala mpya umesisitiza maandishi ya Braille. Kama tunavyojua, wasioona bila maandishi ya Braille hawawezi kusoma. Maandishi ya Braille ndio macho yao, kama ambavyo sisi macho yetu tunatumia kusoma. Kwa hiyo imesisitiza kwa kiwango cha juu sana kwamba matumizi ya Braille tutatumia kwenye ngazi zote za elimu kuanzia pre-primary mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo tunaenda kupata wahitimu wa mahitaji maalum ambao ni wabobezi, lakini pia ambao wamepata elimu ambayo ni elimu fasaha na elimu ambayo itawasaidia kutimiza ndoto zao.
Utoaji wa mafunzo haya umefanyika kufuatia kukamilika kwa mafunzo ya jumla ya utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa ya elimu ya awali na msingi ya mwaka 2023. Mafunzo haya yalitolewa kwa kuanza na wawezeshaji wa kitaifa 116, walimu mahiri wa darasa la awali 4832, maafisa elimu kata wote katika kata 3945, wadhibiti ubora wote ambao walikuwa 1669 na wawezeshaji kutoka Umbrella Organization ambao ni wamiliki wa shule zisizokuwa za serikali, jumla yao walikuwa 191. Hivyo jumla tumeweza kuwa na wawezeshaji 10,748 ambao wameshiriki kuwawezesha walimu wa darasa la awali na msingi katika kata 3945 za Tanzania. Hivyo mgeni rasmi, tunaweza kusimama kabisa kifua mbele tukisema kwamba maboresho ya mitaala mpaka sasa yameshawafikia walimu wote nchini. Mafunzo haya mahususi kwa ajili ya maafisa elimu maalum wa mikoa na halmashauri, na lengo lake ni kuwawezesha kuelewa maboresho yote ya mitaala yaliyofanywa, lakini pia kuelewa maboresho mahususi yaliyofanywa katika elimu maalum ili kuwawezesha kusimamia utekelezaji wa mtaala kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa ufanisi. Mafunzo haya yataendelea kutolewa na TETI kwa kushirikiana na wadhibiti ubora wa shule pamoja na maafisa elimu katika vituo vipatavyo 650 katika halmashauri za wilaya 184. Mafunzo haya yanatarajiwa kufanyika kwa siku 24 kuanzia tarehe 5. Kwa hivyo tunapokamilisha mafunzo haya kwa elimu maalum, tunaendelea kuwafikia walimu wote wanaofundisha Kiingereza na sayansi ili kuweza kuwawezesha katika ufundishaji wa mada ya coding, lakini pia mada kutumia communicative approach katika kufundisha lugha ya Kiingereza. Nafikiri tunafahamu sote kwamba mabadiliko ya mitaala yamehusisha kuanzisha kufundisha Kiingereza kuanzia darasa la kwanza, lakini pia kubadilisha mbinu za ufundishaji wa lugha. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwapitishe walimu na tumejipanga kuendelea na mafunzo hayo kuanzia tarehe 5. Mitaala hii imejikita katika kutoa elimu jumuishi kwa kadri inavyowezekana. Lakini pia mitaala inaelekeza dhahiri kwamba pale ambapo mtoto ana mahitaji zaidi ya ujifunzaji ambayo hayawezi kufikiwa katika darasa jumuishi, basi mtoto huyu awekwe katika darasa maalumu na apewe elimu au mafunzo ambayo yatamwezesha kufikia malengo yake. Ili kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa inakidhi mahitaji ya wanafunzi wote, malengo ya elimu, malengo mahususi ya elimu kuanzia elimu ya awali yamejikita kuimarisha stadi mbalimbali kwa wanafunzi wenye mahitaji maalumu.
Mfano, moja ya malengo ya elimu ya awali ni kukuza stadi za awali za lugha, za kusikiliza, kuzungumza, kusoma na kuandika. Hii ni kwa wale wanafunzi ambao hawana mahitaji maalum, lakini pia kukuza stadi za awali za lugha ya alama ya Tanzania, yani LAT. Hii ni kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, lugha mguso na maandishi ya Braille. Maboresho katika mitaala ya ngazi ya elimu ya ualimu yamelenga kumwandaa mwalimu anayemudu kumudu darasa jumuishi na anayeweza kubainisha mahitaji ya mwanafunzi mwenye mahitaji maalum na kumpa hatua stahiki. Kwa hiyo ukiangalia maboresho ya mitaala ya elimu ya ualimu wale pre-service, tumehakikisha kwamba tunamwandaa muhitimu anayeweza kumudu darasa jumuishi, lakini pia anayeweza kuainisha mahitaji ya wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuweza kutoa afua stahiki. Hivyo katika stashahada zote za elimu ya walimu, yaani stashahada ya ualimu elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu na elimu maalum, elimu jumuishi ni somo la lazima. Maboresho pia yamebainisha kuwa mwalimu tarajali atajifunza juu ya mbinu za ujifunzaji na ufundishaji kwa mwanafunzi mwenye ulemavu wa uoni, mbinu za ujifunzaji na ufundishaji kwa mwanafunzi mwenye uziwi, mbinu za ujifunzaji na ufundishaji kwa mwanafunzi mwenye uziwi kutokuona, mbinu za ujifunzaji na ufundishaji kwa mwanafunzi mwenye ulemavu wa akili na mbinu za ujifunzaji na ufundishaji kwa mwanafunzi mwenye usonji. Tunataraji kwamba katika mafunzo haya pamoja na mambo mengine, maafisa elimu wa elimu maalum watapitishwa kwenye mbinu hizi za kuweza kuwasaidia wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum.